Ndugu zanguni wana Simba, mwaka huu unaonekana wazi kwamba utakuwa ni mwaka mzuri wa Simba, Mwenyezi Mungu akijalia zaidi. Lakini hiyo haitokuja kwa bahati mbaya, itakuja kwa kazi kufanyika. Na ninaposema kazi kufanyika, kila mtu anatakiwa afanye kazi, kila mtu atumie silaha yake. Mwana Simba, kila silaha unayojua hii itaisaidia Simba, nenda kaitumie, Simba ipate matokeo. Kila mwana Simba ahangaike anavyoweza kuhangaika, tupate mafanikio msimu huu. Sio kazi ya viongozi peke yake, sio kazi ya wachezaji peke yake. Tuhangaike tunakoweza kuhangaika, twende mashariki, twende magharibi, twende kusini, twende kaskazini, twende vijijini, twende mjini, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inapata mafanikio, inapata matokeo. Wana Simba, tuamke kuanzia sasa. Mafanikio tuliyoyapata ya kuongoza ligi sio mafanikio ya kujivunia sisi kama Simba Sports Club. Yanapaswa kuwa mafanikio ya kututia nguvu zaidi, tuendelee kupambana. Kwa hiyo natoa rai kwa wana Simba waliofanya kazi kuanzia mechi ya kwanza hadi kufika mechi ya 10, kazi hawajamaliza. Kazi wanapaswa kuendelea nayo, mapambano wanapaswa kuendelea nayo kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu msimu huu. Lengo letu la kwanza ni kutengeneza timu, lakini lengo letu la pili liwe ni kuchukua ubingwa, kwa sababu huu utakuwa ni mwaka wa 4 na hatukubali kumaliza mwaka wa 4 pasina kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuhangaike tunavyoweza, tupambane tunavyoweza, tuchukue ubingwa. Na tayari mpinzani wetu ameshaelekea kibla, kilichobaki ni sisi tu kupitisha bismillah, nyama achukue ubingwa. Wameshaanza kuhangaika, wameshaanza kushikana uchawi, wameshaanza kuhaha, wanataka kuhama katika uwanja wa Azam Complex. Tunasemaje? Watakapohamia kokote tuko nao. Mwaka huu ni bampa tu bampa. Mwaka huu ni ubaya ubwela. Mwaka huu wakitema tunafukia, wakichimba tunafukua, watakachofanya tunafanya, kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakihama Azam Complex, watakapoenda tunao, wakienda Zanzibar tunao, tena huku wakienda ndio kubaya zaidi, sababu mitego yetu yote iko Zanzibar. Wakienda huko tunao. Mwaka huu watachagua wao pakufia, hatutawaacha salama.
Abende Mzenga. Yaani mzee Mtitu unajifanya hata usikii.
Wanataka kuhama Azam Complex sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili, wanataka kuhama Azam Complex kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani, wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia ghetto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia ghetto kama demo Hussein Machozi. Tunawaambia hatuwatanii na tunawaambia hatuwatishi. Wakithubutu kukanyaga KMC Stadium, basi mwakani mechi zao zitaonekana TV3, na maanisha ligi daraja la kwanza, wanakuja kushukia pale KMC. Uwanja wa KMC upo katika viganja vyetu, tunaupindua, tunaufanya tunavyoweza, tumeshaumaliza.
Wakikanyaga mguu wao uwanja wa KMC hawatasahau katika historia ya maisha yao. Wakitaka kuamini hilo, wawaangalie Yanga Princess mechi yao ya juzi kwenye ligi kuu ya wanawake. Walichokipata Yanga Princess ndicho wanakwenda kukipata wao wakihamia uwanja wa KMC. Ni bora wabaki Chamazi. Tunaposema ubaya ubwela, tunamaanisha ubaya ubwela kweli. Mwaka huu ni ubaya ubwela haswa. Wanachofanya tunafanya, walipofunika tunafunua, tunafunika chetu, walikochimba wakafukia tunafunua, tunafunika chetu. Hiyo ndio Simba Sports Club. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela kweli, na hatutanii, na hatusemi haya kuwatisha wala kuwafumbua macho. Tunawaambia mapema kabisa, ni bora wabaki huko huko. Wakithubutu kuhamia ghetto kwetu, wanakwenda kufa kama demu wa Hussein Machozi. Jana wamefanya kikao